Wacha nikwambie kijana yangu. Eh? Unaona hii mambo, unaona huko venye ni kungumu?
Huku nao ni kugumu.
Umeona venye ni kungumu? Eh?
Huku ni kugumu.
Unaona? Mahindi tulipanda imekataa kutoa kitu. Maharagwe ilikauka. Umeona? Sasa ukienda Nairobi, angalia ile kipesa unapata kadogo unaingiza kwa mfuko. Si kununua hizi viatu hivi, mtu anaweza tembea mguu tupu na survive. Unasikia? Kama hizi viatu zangu unajua nilinunua pesa ngapi? Na mpaka sasa niko nazo. Na unajua ziko na miaka ngapi? Sijawahi kuambia hiyo. Sasa unajua Wanjoki alikuja hapa na ule msichana wake anaitwa nani?
Rose.
Ule mwenye huko university. Akanionyesha kwa simu hivyo, uko huko kwa mtandao. Na unapost na wasichana. Usidhani sikuona hiyo.
Hao tunasomaga na wao.
Acha mambo ya kusoma. Hata mimi nilikuwa nasoma na mama yako na hapo ndio ulitokea. Kwa hivyo unajua hiyo maneno ya wasichana. Unasikia? Kwa hivyo ushike masikio yako hivi na uzingatie. Ukipata pesa kidogo unanitumia, narusha mahali. Tunasonga mbele, sawa?
Kweli gani?
Uzingatie. Umeona? Sasa kama hii 2000 umenipatia hapa, hii itanisaidia. Umeona? Hii itafanya nayo tu te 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 iishe. Umeona? Huku kuna kazi mingi sana. Kama sasa hivi wewe umebaki na pesa ngapi sasa?
Mimi sasa nimebaki tu na fare peke yake.
Yaani pesa ngapi?
Si nimebaki tu na 300 ya fare kwenda.
Sasa 300 ya nini na kutoka hapa kwenda mpaka Nairobi ni 200. Si unipatie 100 ya juu? Eh? Unataka kupigia watu simu? Nakupigia.
Hello. Yeah. Yeah. Niaje? Buda usikii mimi nilikuja acha maza nimetumia doo zote huku natumika kaa kitu kingine. Sijui mara hakuna hii mara nunua hii. Sasa nimebaki tu na dhao 10 hizo. Hizo hata zitapiga sherehe gani hizo? Nitakuja tu na hiyo dhao 10 tu na tu venye tutafanya tu hata kaa tabai tu tuchupa kiasi tu hapo. Huku nao nimenyonyo huku kaa kitu kingine. Bana, lakini nakaa mleo, nakaa siwezi kaa huku tena. Sawa sawa. Wazi wazi. Sasa mi narudi leo.
Ehe.
Ndio nataka kujipanga hata nitoke tu saa hii.
Oh, ndio unarudi. Sasa kitu tutafanya, si tunaweza tembea kidogo before uende.
Kutembea si nimekaa huku wiki mzima huku.
Ah, kidogo tu ni kuonyesha tu vitu tuwili tutatu, haitakukalisha sana. Ni kidogo tu.
Saa hii simaliza dakika 10.
Ah, hiyo itamaliza. Kuja nikuonyeshe. Sasa unajua wewe ni kijana wangu, wewe ndio kijana wangu ule kijana. Eh? Wachana na wengine. Wewe ule kijana wa ukweli, wachana na wengine. Kuja nikuonyeshe. Kuja nikuonyeshe. Unaona hii doma nilipanda? Umeiona hiyo doma?
Sinakaa poa.
Yes, iko salama, si ndio? Hiyo ni pesa ilitumika. Sasa unaona hii ndizi? Hii ndizi nilikuwa nataka tuiweke fertilizer. Unaona?
Madizi sasa unaweka fertilizer aje?
Mandizi iwekwe fertilizer, itoe kitu inatoshana aje? Ndizi inatoshana hivi. Unaona?
Sasa madizi si inamea tu yenyewe, si unaona iko sawa hii.
Ah. Kuna fertilizer inawekwa ndizi inatoshana hivi. Inaitwa disiosium. Unaona? Itoe ndizi inatoshana aje? Hivyo. Umeona? Sasa hiyo ni 5,000 tu peke yake.
Hiyo tanunua baadaye hiyo.
Sasa unajua swali ni sasa utaacha hii ndizi ikauke. Unajua tukikataa kuweka hii ndizi itakauka. Hii ndizi itakauka, usione imesimama hapa. Ndizi itakauka kabisa na utapata ndizi. Na si unaona sasa hivi venye umekuja si nimekuchunia ndizi. Na sasa ukikataa kununulia fertilizer next time utachuna nini?
Sasa
Eh? Sasa utaacha bidii yangu ya kupanda ndizi niliwapandia nyinyi ipotee.
mimi nishakwambia pesa hata sina mimi.
Na sasa utaacha ndizi ikauke.
Sasa hizi ni
Jua kitu 5,000 peke yake kijana yangu. Unajua ndio kijana wangu wewe.
bu acha nione kama kuna mtu anaweza muomba.
Angalia. Eh? Unajua ndio kijana wangu hii ndizi haifai ikauke. Na unaona venye iko nyoro nyoro hivi. Ikikuja itengeneze kitu namna hii. Mimi nakwambia utafurahia, eh?
Umesema ni pesa ngapi?
5,000 peke yake.
Mimi hata sasa nataka kuenda sasa.
Sawa, nimebakia kitu kimoja tu ni alafu uende nikuache.
Nimekuwekea na ujue hiyo ni ya kukopa.
Umeniwekea? Umeona? Unajua ndio kijana wangu wa nguvu kabisa.
Mimi sasa nataka kuenda mimi.
Ah, twende nikuonyeshe ya mwisho tu alafu nikuache uende. Kuja nikuonyeshe.
Sasa nini kile unanionyesha? Uniambie tu.
Kuja nikuonyeshe. Unajua hizi mambo, hizi vitu zote ni zangu lakini ni zetu. Umeona?
Sasa unataka tuende wapi sasa hivi?
Twende nikuonyeshe ng'ombe. Uone ng'ombe venye zimekuwa hivi maziwa. Eh? Kuja nikuonyeshe. Najua uliona ng'ombe lakini hukuona ng'ombe vizuri. Kuja. Sasa kuja nikuonyeshe. Sasa hapa ndio mahali shida ingine iko. Unaona hii? Hii ng'ombe, eh? Hii sasa.
Hii sasa hii.
Hii mama yake alikufa. Eh? Sasa niko nayo, iko na stress.
Sasa ng'ombe iko na stress aje?
Wewe acha sikiza venye nakwambia. Eh? Au shida ingine pia haikuli.
Gani hii yenye Mamake alikufa si ndio ilikuwa anasema ilikuwa nakula huku hivi sana.
Hiyo. Wewe acha mambo ilikuwa anasema.
Hii si ndio ilikuwa inavuja fence inakula mahindi kwa wenyewe huku.
Wewe wachana mambo ya vitu ilikuwa inafanya. Sasa wewe sikiza kenye nakwambia. Unaona? Hiyo iko na stress na ikuli. Unaona? Sasa shindano ya stress.
Sasa stress kwani ni mtu tena?
Wewe sikiza. Stress, unajua ng'ombe pia inakuwa na stress. Unajua mimi naweza communicate na mifugo. Nikiilalia hivi najua hiyo iko na stress. Haitakula. Umeona? Sasa shindano ya stress ni 2000. Na shindano ya kukula ni 2000. Hiyo ni 4000. Ikikataa kufanyiwa hivyo sitakufa kama ikuli sasa inafanya nini sitakufa?
Ai.
Eh? Sasa kijana fanya hivi. Hiyo sijui utafanya nini lakini inataka 4000.
Ai, kama ni mambo ya pesa hiyo nitatuma nikifika.
Sasa ukifika na kama ijakula leo yote sasa itakufa. Eh? Sasa utaacha ng'ombe ikufe juu 4000. Ng'ombe ambayo ikikuwa kubwa, wacha nikwambie, hiyo ng'ombe ni kama yangu. Unaona? Na vitu zangu ni kama zako. Umeona? Sasa hiyo ikishakuwa kubwa, tutaweza maziwa yenye itatoa, nakuwa nikikunywa peke yangu? Hapana. Sitakuwa tunakunywa na wewe.
Nishakutumia eh.
Umenitumia? Hiyo imeingia. Eh. Sasa unaona wewe ni kijana wangu mzuri. Eh?
Mimi acha mimi niende sasa.
Eh?
Mimi naenda sasa.
Sasa uko sawa wewe unaweza enda. Sasa unajua mimi umeshanisort.
Acha nichukue bag. Utanipata hapa.
Sawa, wewe chukua hata naweza pitia hapa niende kwa mtu, wewe unaweza enda tu.
Sasa.
Utasalimia watu wa Nairobi. Ha, vijana wanakuwa na pesa lakini wanajifanya hawana kakitu. Huyu nimemuweza, nimemweka kwa waya. Nikamshika. Wacha nipigie Mr. Jogu. Mr. Jogu. Jambo. Uko salama? Kijana wako alikuja? Hakukuja? Wangu alikuja. Alafu sasa ananiambia sijui anataka kuniachia 2000. Nikamwambia, nikasikia akisema ako na elfu ingine 10 akiongea na rafiki yake na alikuwa ameniambia hana kitu. Nikamwambia fanya, nikaenda venye nimesikia hivyo nikamwambia sasa, nikamchukua nikampeleka kwa ndizi nikamzungusha, nikamnini akanitumia elfu ingine 9. Sasa tufanye hivi. Si tukutane kwa klabu ya Wajoki. Mimi ndio nanunua bwana. Hata ukitaka ita ule mzee mwingine anaitwa nani? Huyo wa Kimani na nani? Twende. Leo mimi ndio nanunua. Wananiita Bazuu. Tuwatane kwa klabu.